Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Hongereni.
Asante sana.
Kuna siri gani Young Africans na makombe yanapokuwepo uwanjani na nyie mpo sehemu ya kupambania kombe hilo?
Kikubwa ni maandalizi mazuri, lakini sisi kama wachezaji kuwa serious na kile ambacho tunaenda kukifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia ni support ya mashabiki zetu.
Kutoka kucheza mchezo mgumu dhidi ya Simba, lakini fainali dhidi ya Azam FC, maandalizi yalikuwaje kabla ya mchezo?
Maandalizi yalikuwa mazuri japokuwa hazikuwa siku nyingi, lakini kwa sababu tumeshaka kwa muda mrefu na mwalimu alileta tu plani, kwa hiyo kikubwa kwa sababu tayari tushazoea kile ambacho huwa anatufundisha. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji tukakipokea kwa uharaka na kuweza kufanyia kazi katika eneo la kiwanja.
Haikuwa ngumu kwenu nyie kuandaa mchezo dhidi ya Azam FC?
Hapana, haikuwa ngumu sana kwa sababu unajua sisi tumekaa muda mrefu, kwa hiyo tunajuana na kwa mwalimu hata anapoleta kitu ina maana kila mtu anajua kwamba hata kama ya pasi anajua bwana mimi nimweke mtu fulani sehemu gani na kitu fulani sehemu gani.
Ulikuwa mchezo mgumu sana dhidi ya Azam, waliwatangulia na kama vile kulikuwa kuna pressure ndani yenu.
Ya, mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu ni mchezo wa finali, kwa hiyo kila timu imejiandaa vizuri, lakini kikubwa tumeweza kutumia mistake zao ambazo wameweza kuzifanya, ndio maana tumeweza kupata matokeo mazuri.
Mmewaonyesha mashabiki tayari furaha na burudani ya kuchukua kombe mapema kabisa kabla ligi haijaanza. Kipi mnawaahidi Diki mashabiki wa Young Africans ambao leo walikuwa uwanjani, lakini pia wale ambao waliwasupport kwa njia nyingine?
Kwanza kikubwa tunawashukuru mashabiki zetu wameweza kusupport toka mchezo wa kwanza dhidi ya Simba mpaka leo hii finali. Ni kitu kikubwa, lakini tungependa tu kuahidi mazuri katika msimu huu. Tunarudi katika eneo la kiwanja na kuweza kujiandaa, tukiangalia tuna mchezo mbele wa kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wao tunarudi katika eneo la kiwanja kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo, na tunaamini tutaenda kupambana katika mchezo na kufanya vizuri katika msimu huu.
Kwa mechi ambazo mmecheza dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, ni kipimo sahihi kwenu nyie?
Ya, ni kipimo kizuri kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu pia ni timu zenye wachezaji wenye quality nzuri, ni timu nzuri. Kwa hiyo ni kipimo kizuri kuelekea katika michezo yetu inayokuja mbele.
Nafikiri msimu ujao kitawaka kweli kweli na ligi ni ngumu.
Ya, ligi ni ngumu na kila siku ligi yetu inazidi kuwa kubwa, kwa hiyo tunaamini itakuwa nzuri pia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Diki, asante.